Ikumbuke hii ndugu mtazamaji, kwamba binti wa huyu bwana anayetaka sasa kumwozesha huyu kijana, kijana ambaye ana shilingi 3 tu anasema, kijana ambaye maisha yake yote ya kidunia hohehahe, lakini kijana ambaye alikuwa haachi kuhudhuria, ni mtu anaonekana mpenda kheri. Ukumbuke huyo binti anayetaka kupewa hapo alitakwa katika nyumba kubwa ya Abdul Malik ibn Marwan kumtakia mwanawe Alwalid. Kumbuka hivyo, hapo ndo nataka utulize akili yako ujue kwamba tukizungumza wema waliotangulia na hii dunia namna walivyoikokota, wakatuandalia sisi mazingira, ikawa tunaweza tukakaa hapa saa nzima tunawazungumza wao tu. Ujue walifanya mambo ambayo leo sisi tukiyafanya ni kiroja, tukiyafanya watu wanashangaa, kweli walikuwa binadamu hao? Hao ndo waliotuchungia chungia hii dini, na silsila yetu ya taalim tulizosoma inapita mpaka inakwenda kwao mpaka kufikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndo mashekhe wa mashekhe wetu, hawa ndio kigezo, hawa ni wanafunzi wa Bwana Mtume, kwa sababu walifundishwa na masahaba namna gani ya kupima vipimo na kujua ni nani mtu bora. Qur'ani inasema ya ayuhan nas, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kigezo cha kufurahi, kigezo cha mtu bora, kigezo cha mtu kuwashinda wengine ni katika ucha Mungu tu. Sio ametushinda kwa mfuko, ametushinda labda kwa elimu, ametushinda kwa ucha Mungu. Anaweza akawa na elimu hakuna ucha Mungu, anaweza akawa na mali hakuna ucha Mungu, anaweza akawa hana chochote katika hutami dunia lakini akawa mcha Mungu. Fa idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhni. Vyote hivyo vimewekwa wazi, maayir, vipimo vya kumjua ubora wake mtu uko huko. Lakini mbona wewe amekuja tu tajiri, umeanza kucheza, una dansi. Je, umepata kipimo gani kwamba kuna furaha? Na mbona alipokuja maskini tu umesema nitasali salatul istikhara kutizama istikhara hii ndo kama ile wengine wanapoambiwa kutakwa kitu, bwana tufanyie inshallah inshallah inshallah, maanake anaiweka ile inshallah kama kurembea tu, kwa sababu mkija mkimuuliza siku ya pili asema ndo Mungu akupenda. Istikhara, Mungu tena niliona hakuna kheri kwa sababu Mungu kanionyesha hivi hivi hivi, hii kheri niloitafuta sikuiona. Lakini tajiri husali istikhara wala utafuti ushauri wala utafuti kutafuta kheri. Unahukumuje wewe watu? Said ibn al-Musayyib anamwambia Abdullah ibn Abi Wadaa, ana af'al. Unauliza nani atakuozesha? Mimi nitakuozesha. Asema sikuamini. Unajua mambo mengine yana kama masikio yamekudanganya. Yule princess alikuwa anatakiwa bintu sheikh, na muarikhuna wanasema huyu binti kanat hafidhatan lilquran, kanat tahfadhu alquran, alikuwa Qurani yote anaihifadhi, alikuwa anajua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa taqiya, mcha Mungu kama baba yake. Man shabaha abahu fama dhalam, wanasema Waarabu, atakayefanana na babake hajadhulumu. Sawa kwa sawa namna ya uchamungu wa huyu baba, binti yake amemlea katika mabadi na qiyam na muthul. Kisha zaidi ya hayo yote, sio elimu tu ilikuwepo hapa, wala Qur'an wala sunna za Bwana Mtume. Anasema kanat ajmal nisai al-Madina, pale katika mji wa Madina. Sema alikuwa mwanamke mrefu aliyekuwa amenyooka vizuri, alafu mzuri wa sura, wale wanaitwa jidil amalid, wanawake warefu wenye shingo refu na macho makubwa na wahalumma jarra. Alikuwa hivyo binti wa Said ibn al-Musayyib.
Mimi nitafanya hivyo. Wakati hajakaa kaa sawa, Abdullah ibn Abi Wada, Said ibn Musayyib akasoma khutba. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Hii inatoka kwangu, maana ni khutba ya ndoa. Kijana hajakaa sawa, umekubali kumwoa binti yangu kwa mahari yake dirham. So umesema una dirham mbili, dirham mbili hizo hizo ulizokuwa nazo. Anamuozesha bwana, anamuozesha. Alipokuja baadaye kuulizwa Saidi, wewe ulifikiria nini kumkataa Amir Waliyul Ahd, kijana wa kiongozi wa Amiri al-Mu'minin khalifa, ulifikiria nini kumkatalie kwenda kumwozesha? Watasema yule mbele hana wala hana nyuma yule, maanake watu watamfikiria kama hivyo. Ulifikiria nini kumwozesha fukara kama yule ukaacha tajiri? Anasema nilifikiria binti yangu kuhusu akhira yake, nikawa image imekuja pale pale, binti yangu sasa yuko katika kasri al-Malik, kasri amiri al-mu'minin. Nilifikiria sasa yuko katikati ya kasri la amir la khalifa, alafu huku makhudami wafanyakazi huku wanamwambia sayidati, sayidati, bibi yangu, bosi wangu, boss lady, nimemfikiria nikaogopa kuhusu future yake na mustakbali wake na dunia itakavyomzamisha na kumwangamiza. Yote yani yafikiria. Sikufikiria, si kwamba yule si Muislamu wala niliogopa akhira yake. Ni wazee wangapi wanafikiria akhira za watoto wao? Ni wangapi katika sisi tunafikiria future za watoto wetu katika ndoa? Au ndo tunawauza? Au ndio tunawafanya ni biashara watoto wetu wakati wa kuwaozesha? Ndio tunaona kwamba nimelealea hawa watoto hawa hapa sikosi milioni 100 kwa watoto hawa watatu hawa. Au ndo tunawauza? Hatufikirii future ya watoto wetu. Anasema na kuozesha kwa dirham mbili ulizokuwa nazo. Umekubali? Nimekubali, mchukue. Shamuoa. Abdullah ibn Abi Wadaa anakwenda zake nyumbani, ameshaozeshwa, ndoa imefungwa. Anasema wa kuntu yaumaha, ilikuwa siku hiyo swaiman, nilikuwa nimefunga. Futari yangu nyumbani ni mkate mkavu na zeti, mafuta zeti. Nikaingia nyumbani kwangu nika prepare futari. Usiku ulipofika, wakati nimewasha kibatari changu, nimekaa sasa nataka kufutari, nasikia mlango unagongwa. Nikanyanyuka haraka, nikauliza man bilbab, nani yupo mlangoni? Faqala Said. Kasikia mtu anasema yuko mlangoni Said. Anasema fafakkartu fi kulli Saidin man fil Madina, nikafikiria kila Said, maanake Saidi wote wakawa wanakuja, Said bin Abdullah, Said bin Muhammad, Said illa Said ibn al-Musayyib, isipokuwa Said ibn al-Musayyib sikumfikiria. Yani sikufikiria huyu mkwe wangu kwamba atakuja nyumbani kwao. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu imepita miaka akitoka nyumbani kwake msikitini, akitoka msikitini nyumbani kwake, akitoka nyumbani kwake msikitini, msikitini nyumbani. Sikufikiria atakuja kwangu tena, kwangu kwenyewe si unajua maisha ya hawa watu. Aje Said ibn Musayyib? Anasema nikafikiria Saidi wote, atakuwa Saidi huyu, atakuwa Saidi huyu, atakuwa Saidi. Anasema nikifungua mlango ana kwa ana, face to face na Said ibn al-Musayyib. Akaambia, bwana wangu, mwalimu wangu, si ungeniambia tu nikaja kama ulikuwa una shida na mimi, mbona umekuja huku? Anasema anta khairun, anasema anta aula bi an yu'ta. Mwalimu anamjibu mkwewe, anaambia sisi ni bora zaidi kukujia wewe kwa sababu wewe ni mtu mwingine. Leo ni siku kubwa umeoa. Wa khashitu an tabita lailata wahdak, kilicho kuwa kwangu na kichelea ni wewe kulala na kupitisha usiku wa leo peke yako.
Wakati akdi nikaha imeshapita kule, nimekuletea mkeo. Akageuka hivi, mtoto wake yuko nyuma yake, huyu hapa mkeo, mchukue, mshakuwa wako huyu tena. Abdullah ibn Wadaa asema nikaemewa, manake hajamuona. Sasa kumtizama ni mwanamke mrembo, amesimama kimo kile kilichokuwa kimempamba, alafu mwanamke ambaye ana haya, alivyoingia tu katika nyumba kadondoka chini kwa zile haya. Unajua wanawake tena, kadondoka kwa haya, khuluq. Sio watoto wetu hawa, utawaona group la wanaume, yeye yuko katikati na yeye ndo mwenyekiti, chair lady, anaongea huyo, wengine wote ni wasikilizaji, kila kitu wanaandamana, wanakwenda shule, wanarudi, group lake wanaume. Haya zimemtoka. Hayauka alaika fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li lkarimi hayauk. Haya ni kitu kingine. Haya maji ya uso yakikauka, wewe tena fanya upendalo. Mitandao imetutoa haya, maisha yametutoa haya, tumekuwa watu sawa na wanyama. Kwa nini? Haya zimetutoka. Anasema akaingia ndani, nikampata mwanamke mzuri, hafidhatul lilquran, hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, taalim za baba yake zimemfika na yeye anazo, na khuluq, achilia mbali jamal alokuwa nayo. Ikawa pale nyumbani kwangu kuna kibibi kimoja hicho, kwa habari watu wote wanapata kwake, kikaona tendo lote lile linaloendelea pale kwa baba kumleta mkewe na kikaanza kutangaza, laqad tazawaja Abdullah ibn Wadaa bint Said ibn al-Musayyib, jamani jamani, kaoa Abdullah binti ya Said jirani yetu. Katangaza pale, watu wakawa sasa wanapata habari. Anasema Abdullah ibn Abi Wadaa, akaja mama yangu akaniambia, unaoaje bila kuniambia? Hebu mletee mke wako, usimguse kwanza mpaka tumrembe, tumfanyie kile kinachohitajika, tumwandae. Akachukuliwa, akapambwa, akarembwa kwa ajili ya ndoa yake. Anasema Abdullah ibn Abi Wadaa, ikawa halaka ya Said kule msikitini, muda sijenda tena, nishapata jukumu lingine, mke mzuri kama huyu, na mimi mwenyewe aljuyubu min alflus khawiya, hakuna kitu mfukoni, natafuta nipate riziki na mke wangu. Hakuna kitu kigumu kama kusoma na mtu huna kitu, huku utafute pesa, huku uende ukasome. Waliokuwa na mali wawasaidie vijana waliokuwa wanatafuta elimu, wawaambie tu kwamba nyinyi tafuteni elimu, lakini mzigo huu hapa kwa ajili ya maisha yenu, ya kuondoa tiba ya matatizo yenu na shida mbalimbali. Naam, au waladin salihin yad'u la ilmin yuntafa'u bih. Anasema Mtume, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya ilmin yuntafa'u bih waladin salihin yad'u la. Hayo itakuwa sadaka yako kwa sababu umesomesha wewe. Anasema fanqata'tu ayaman, siku nyingi zikapita nikawa siendi kwa halaka ya mwalimu. Siku nilipokwenda akaniuliza swali baada ya halaka watu kuondoka, akaniambia bakia bakia, kaifa wajadta dhalika linsan, niambie umempata vipi, yani umemwonaje mke wako vipi, yukoje? Asema khaira, nimepata khairi tupu katika hali ya mke wangu, sikuona jambo lolote la kukirihisha la kufedhehesha, nilichokiona ni mazuri matupu. Baba mkwe akamwambia mwana mkwewe, sasa likitokea jambo lolote ambalo sio sawa, faalimni faakhbirni faatini, njoo kwangu nieleze kunahitajika nini, kuna kitu gani. Alafu mzee akatoa kitu chini ya carpet kizito, yani hela, akampa mkwe wake, akamwambia maliza matatizo yako na shida zako, jisaidieni katika kutatua matatizo yenu. Mkwe anatoa pesa, anampa binti yake, anamjua hali yake.